Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, tumekutana hapa kwa jambo letu ambalo leo tumelipanga, kukiwa na theme inayosema mwamko wa wasichana katika masuala ya uongozi. Nami nitajikita hapo. Lakini kwanza niungane na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku hii na kufanya jambo letu kama tulivyolipanga, na Mungu ajalie tumalize salama, turudi salama. Lakini binafsi nimefarijika sana kwa heshima mlionipa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili linalolenga kumjenga na kumpa ujasiri mtoto wa kike katika kuhimili changamoto mbalimbali katika masuala ya uongozi. Kwa waandaaji wa kongamano hili nasema asanteni sana. Pili, nichukue fursa hii kupongeza uongozi wa Umoja wa Vijana Tawi la Vyuo Vikuu kwa kushirikiana na Jumuiya ya Vijana Mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia Jumuiya ya Vijana Taifa kwa kusimamia kwa karibu maandalizi ya kongamano hili na kuhakikisha kwamba linafana kwa kiwango kikubwa na cha kupendeza. Nafahamu kuwa Jumuiya ya Umoja wa Vijana inajumuisha watoto wa kike na wa kiume. Hivyo ni jambo zuri kuona kwamba matayarisho ya kongamano hili limeshirikisha wote, wa kike na wa kiume. Yamesemwa hapa, ukiona wanawake wamefanya vizuri, wanaume wako nyuma; wanaume wakifanya vizuri, wanawake wako nyuma. Kwa hiyo ndio spirit, na naomba muendelee na hiyo. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini nitoe shukrani na pongezi za pekee kwa watoto wetu chipkizi. Wameonesha uwezo mkubwa, na Waswahili wanasema udongo hupate ulimaji. Kwa hiyo tukiwapata chipkizi wengi na tukiwafunza namna ile, tuna hakika ya kupata wana CCM wafia nchi, kwa sababu vitoto vile hata uviambie nini havitabadilika. Kwa hiyo niwaombe sana Umoja wa Vijana kuendelea kukuza watoto wetu wa chipkizi, lakini mpongeze zaidi mwalimu wao kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ndugu zangu, leo au wanangu, leo tunamzungumzia kijana. Hebu tujiulize, kijana ni nani? Kwa tafsiri nyepesi tunaweza tukasema kijana ni mtu anayepitia kipindi cha maisha kati ya utoto na utu uzima, kama mlivyonyia hapa. Mmeshatoka kwenye utoto, hamjaingia kwenye utu uzima, lakini mna approach maisha ya utu uzima. Kwa hiyo nyinyi ndio kijana au vijana. Lakini kijana anakuwa kwenye kipindi cha ustawi wa mwili na nafsi. Hapo mlipo bado wengine mnaendelea kukua, mnarefuka, wengine mmeshafika, mtatanuka, mwe wanene, mrezi mfupi, wengine mnakuwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mnapata ustawi wa mwili lakini pia na nafsi. Kipindi hiki ndicho unaweza kukaa na kijana ukamuuliza mambo yake akaweza kukwambia kwa mpangilio, kwa sababu mnakuwa kinafsi. Sasa hapa tuangalie mazingira gani yanamzunguka kijana wa Kitanzania katika kuzaliwa, makuzi na maisha yake. Tutizame suala la kuzaliwa. Wakati tunapozaliwa tunazaliwa wote sawa. Tunauliza tu mtoto gani kapata, wa kike wa kiume, lakini wote tunakuja hatuna nguo, wote tuko sawa tu, tunatofautiana jinsia. Lakini hatujawahi kusikia, na kama mmesikia hapa leo mniambie, kuna mtoto kazaliwa kagongwa muhuri pap kwamba huyu ni kiongozi, katoka kwa Mungu tayari ana muhuri wake begani au mgongoni au kifuani kwamba huyu ni kiongozi, au kagongwa muhuri kwamba huyu ni bora zaidi kuliko mwenziwe. Hatujawahi kusikia hiyo. Ina maana watoto wote wa kike na wa kiume wanazaliwa wakiwa sawa.
Tofauti tunakuja kuzijenga sisi wanadamu. Tumedesign mavazi ya kike na mavazi ya kiume, tumeweka kazi za kike na kazi za kiume. Mila na desturi zetu zinamtenganisha mwanamke na mwanamme. Hizo ni tofauti zetu sisi wanadamu, lakini kwa Mungu wote wako sawa. Anapokuja ni mtoto, ila mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mengine anayakuta huku duniani. Lakini nataka niwaambie kwamba katika usawa huu, mtoto huyu wa Kitanzania anakuwa akiwa analindwa kikatiba. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sehemu ya 3 inazungumzia haki na wajibu katika vifungu vya 11 hadi 15. Na katiba ya Zanzibar sura ya 3 katika vifungu vya 11 hadi 25a vinazungumzia masuala ya kinga, haki na haki za lazima, wajibu na uhuru wa mtu binafsi. Kule wote watoto wa kike, wa kiume, na tunapokuwa tunalindwa kikatiba na haki zetu ziko sawa. Anayekosa ni polisi, akitoka polisi mahakamani, mahakamani, kama hanakosa nje anakosa jela, awe mwanamke awe mwanamume. Kusoma, ukifika miaka 6 unaandikishwa, au kama unaanza mwanzo chekechea au sijui preschool, mnaanza wa kike wa kiume, inategemea uwezo sasa wa kiduniani huku. Lakini haki ile tumepewa wote. Huambiwi kama we mwanamke usianze nursery school, mwache mwanamume aanze. Hapana. Ni uwezo na mambo mengine yanayotuzunguka. Kwa hiyo mbali na haki aliyotupa Mungu ya kutuleta duniani wote tukiwa sawa, lakini na katiba za nchi zetu nazo zinatulinda, zinatupa haki hizo hizo. Katiba zetu zinazungumzia mpaka haki ya kuishi. Wakati nchi nyingine huko nyuma kidogo, ukizaliwa mwanamke unauawa, mtu anasubiri mtoto wa kiume, mtoto wa kike a. Lakini wengine mpaka leo mtoto mwanamke hapigi kura, tu mwanamke hapigi kura, lakini Tanzania wote tunapiga kura. Kuna nchi zimekwenda mbali zaidi, waajiriwa wanawake kama ameolewa hapokei yeye mshahara, anapokea mume wake. Tanzania hilo halipo. Na tukisema leo hii bunge limepitisha hiyo sheria, kesho ni maandamano njiani. Uongo kweli? Sasa mbali ya usawa tuliopewa na Mungu, lakini katiba zetu pia zinatulinda kisheria. Lakini jengine linalomzunguka kijana wa Kitanzania katika kumjenga ni kujitambua. Na katika kujitambua kijana lazima asaidiwe. Aidha atasaidiwa shuleni, atasaidiwa kwenye familia au kwenye jamii. Wazee wetu huko zamani walikuwa na mambo ya jando na mambo ya unyago, na yote ni kwa sababu ya kumweka kijana aweze kujitambua. Kama wa kike anawekwa huko, anaelezwa ajitambue, na kama wa kiume anatiwa jandoni, anaelezwa aweze kujitambua. Sasa kwa kiasi kikubwa yameondoka. Kazi hii inafanywa mashuleni na vyuoni. Kwa hiyo ni vizuri sana vijana kujitambua. Na kujitambua pia kuna kwenda na kiwango cha elimu. Nyie ambao mko chuo kikuu, tunatarajia, ni matarajio yetu wazazi wenu, kwamba mtajitambua zaidi kuliko wale wenzenu ambao wako ngazi za chini za elimu au hawakufika ngazi ambayo nyie mmefika. Kwa hiyo kujitambua ni swala jingine linalomzunguka au linalomkabili mtoto wa kike. Lazima ujitambue. Ujitambue kwamba mimi ni mtoto wa kike, haki zangu ni nini, wajibu wangu kwenye society ni nini, kwenye jamii, au wajibu wangu ndani ya familia ni nini, wajibu wangu nikiwa shuleni ni nini. Kwa lazima mtoto wa kike ujitambue, na sio ufanye wengine wakutambulishe, hapana, ujitambue mwenyewe. Lakini ndani ya ujana huo huo, vijana mmejengwa sana na matumaini na matamanio ambayo yanakupelekeeni kujiwekea malengo. Sisi wazazi wa sasa hivi tunathubutu angalau kumwita mtoto unakaa naye, hebu niambie, ukimaliza hapa shule lengo lako nini? Anakueleza, mimi nataka 1, 2, 3, 4. Kwa unapata njia ya kupita kumsaidia.
Kama ndivyo, namwambia sawa, nitakusaidia hili. Kama sivyo, namwambia nadhani ungepita huku zaidi kuliko huku. Lakini matamanio haya na malengo na matumaini, kuna ya positive au chanya na ambayo yako hasi. Sasa vijana wenye akili timamu kama nyinyi, ni matumaini yetu kwamba mtakwenda kwenye mlango chanya, mtafuata matumaini na matamanio chanya. Kwa hiyo hayo ndiyo yanayomzunguka kijana, awe wa kiume awe wa kike, ndani ya Tanzania. Pengine na mengine mtakuwa mnayajua zaidi, lakini kwa interest ya muda mimi napita tu juu juu. Ndugu zangu na wanangu, kwa kuwa kongamano letu la leo ni la kujifunza kuhusu uongozi na changamoto zake, hususan kwa mtoto wa kike, labda ni vyema tukaanza na kujiuliza uongozi ni nini? Na kwa tafsiri isiyo rasmi na kwa kuzingatia kuwa mimi sio mwalimu wa masuala ya uongozi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.